Dalili 9 za fangasi ukeni. Dalili 9 za fangasi ukeni. Dalili namba 1 ni kutokwa na majimaji meupe katika sehemu za siri za mwanamke. Endapo utaona unaanza kutokwa na majimaji meupe, saa zingine kama mgando wenye rangi ya njano ambao unaweza ukawa ukiambatana na mwasho sehemu za ndani au kwenye mashavu ya sehemu za nje za siri, inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una fangasi ukeni. Hiyo ni dalili namba 1, kutokwa na majimaji meupe katika sehemu za siri za mwanamke, na majimaji yenyewe saa zingine yanaweza akaambatana na mgando wenye rangi ya njano ambao saa zingine unaambatana na mwasho sehemu za ndani au kwenye mashavu ya sehemu za siri za nje. Hiyo inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una fangasi katika sehemu za siri zako ewe mwanamke. Dalili namba 2. Dalili namba 2 ni kutokwa na wekundu nje ya sehemu za siri. Kutokwa na wekundu nje ya sehemu za siri, na saa zingine wekundu huo unaambatana na maumivu hasa wakati wa haja ndogo au wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Endapo utaona ewe mwanamke unatokwa na wekundu ambao unatokea katika sehemu zako za siri, lakini ukiambatana na maumivu wakati wa haja ndogo au wakati wa tendo la ndoa, inaweza ikawa ni dalili ya kwamba una fangasi ukeni. Kwa hiyo hiyo ni dalili namba 2. Dalili namba 3 ni kupata haja ndogo mara kwa mara. Kupata na haja ndogo mara kwa mara au kukojoa mara kwa mara. Ninatambua kwamba swala la kukojoa mara kwa mara linaweza likasababishwa na magonjwa mengine mbalimbali. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza akawa na kisukari, hiyo inaweza kuwa pia ni dalili mojawapo. Lakini pia fangasi ukeni wanaweza wakapelekea mwanamke kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo endapo utaona unapatwa na changamoto ya kukojoa mara kwa mara, inaweza ikawa ni dalili ya fangasi ukeni. Dalili namba 4 ni hedhi kuvurugika. Hedhi kuvurugika, na hii inaweza ikawa inavurugika pasipokuwa na siku maalum. Leo umeona siku zako, wakati mwingine uzioni, wakati mwingine zimevurugika. Hii pia inaweza ikasababishwa na fangasi na ikawa ni mojawapo ya dalili ya fangasi ukeni. Dalili namba 5, mwili kutoa harufu isiyo nzuri. Ni kawaida mwili kutoa harufu isiyo nzuri kama unaweza kuwa umefanya kazi nyingi na hujaoga, hujafanya usafi au umevaa nguo chafu na sababu nyingine. Lakini swala la mwili kutoa harufu isiyo nzuri pia linaweza ikawa ni sababu ya kwamba mwanamke au ikawa ni dalili ya kwamba mwanamke una fangasi katika sehemu zako za siri. Lakini dalili namba 6. Dalili namba 6 ni maumivu ukeni. Maumivu ukeni. Haijalishi unashiriki tendo la ndoa, haijalishi unapata haja ndogo, lakini unajikuta katika sehemu zako za siri au mwanamke unapatwa na maumivu, na hiyo inaweza ikawa ni dalili ya fangasi katika sehemu zako za siri. Dalili namba 7 ni kutopata choo vizuri. Kutopata choo vizuri inaweza ikawa ni dalili pia ya fangasi ukeni. Inaweza ikawa ni dalili za fangasi ukeni. Lakini dalili namba 8 ni gesi tumboni. Swala la gesi tumboni linasababishwa na mambo mengi. Unaweza ukawa na gesi tumboni kwa sababu ya vidonda vya tumbo, lakini hata fangasi zinaweza kupelekea kupatwa na gesi tumboni. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya kwamba una fangasi ukeni.
Dalili namba 9 ni upungufu wa damu. Fangasi ukeni zinaweza kupelekea swala la kuwa na upungufu wa damu. Siku ya leo tutaishia hapa na endelea kubonyeza hapo upande wa kushoto kwa somo lingine linalofuata, somo la fungus. Kumbuka nitakwenda kufundisha pia tiba asilia ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kukabiliana na swala la fungus. Asante na tukutane kwa somo lingine linalofuata.